Katika miaka ya hivi karibuni, wafanyabiashara kwenye soko la Gikomba jijini Nairobi wamekuwa wakishuhudia hasara kubwa. Hii ni kufuatia visa vya mioto vinavyoangamiza biashara zao. Ingawaje kuna baadhi ya matukio ya awali ambayo yamehusishwa na nia ya kuzima biashara ya mitumba katika miaka ya hivi karibuni, mioto hiyo imeibua hisia tofauti kuhusiana na nia yake. Soko hili la Gikomba limekuwa ni kitovu cha biashara za kila aina na kuvutia wafanyabiashara pamoja na wateja kutoka pembe zote za nchi na hata nje ya Kenya. Wafanyabiashara wamekuwa wakikumbwa na hasara kubwa, hali ambayo huwarudisha nyuma kimaisha. Lakini je, ni kipi chanzo hasa cha mikasa hii ya mioto? Hawa hapa ni baadhi ya wafanyabiashara katika soko hili la Gikomba.
Mimi ni mwenye biashara hapa Gikomba. Hapa Gikomba nimekaa karibu miaka 20 nikifanya hii biashara ya kuuza maguo.
Nimefanya biashara hapo kwa miaka ya zaidi ya 20.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu sana, niko na over 32 years tangu 1990 niko hapa, na ile mioto yote imesaa tokea hapa, hakuna ile moto sijaipata naye, yote imesaini dhuru.
Niliingia Gikomba 92. 92 niliingia baada ya kutoka industrial area wakati siasa ya Fort ilianza. Wakati Fort ilianza, muhindi yule alikuwa ameniajiri alitufuta kazi.
Mbeleni hakukuwa na hii mambo ya hii mashida inakuja mingi mingi hapa. Juu hapa mashida inakuja ya moto, tunachomewa, kukachomeka, tukaanza tukaambiwa msijenge kwanza. Tunakaa hapa na mashida mingi sana kuanzia 2012. Ndio moto inakuwa mingi mingi, inakuja mingi mingi, na ikikuja kuna watu wanakuja hapa kutuambia kwanza msijenge. Tunajengaga tu bila ni kujikaza tu. Juu sasa kama ni tuseme kama hawa watu tumekubali venye wanasemaga, hawezi kubali tujenge. Lakini tunachomewa, tunakuja tunajenga tu. Juu sasa hapa ndio tunatoa mkate ya kila siku. Na hapa ndio tunalea watoto, tunasomesha watoto hapa. Hapa ndio tunatoaga hapa ndio tunasimamia maisha yetu iko hapa. Tunajisimamia na maisha hapa kwa hii Gikomba.
Nakujaga hapa kununua manguo, na sasa nakuja kununua manguo nakuta saa zingine manguo imechomeka, na kuna nakuja naona tu watu wameumia, kwa sababu naona hii biashara wameanzia, hata sisi tunapata kitu kwa sababu tunalea watoto. Na saa zingine mtumba inachomeka, tunaumia sana kwa roho, kwa sababu hiyo mtumba ndio tunatemegea kule nyumbani, kwa sababu tuna mahali ingine tunafanya kazi.
Gikomba imekuwa sasa ni kuchomeka, ni kuchomeka, ni kuchomeka. Hata unakuwaga uchalala. Mara ingine hata wananipigia simu saa 5. Natoka tu kuona TV hivi kulala hivi. Mali yako inachomeka. Musa, utapata moto ni kubwa. Mpaka sasa nimekosana mpaka na Masai wale nilikuwa nalipa. Sababu kuna wakati wamekuja hapa, kama nilikuwa nimejenga kipanda juu hapa nikiwa na bero 120. Hiyo ni juzi wakati wa corona, hiyo ni milioni 1 na zote. Unalala ukiwa na milioni, kesho uko zero. Zile pesa nilikuwa nimepata hizo milioni 5 zimekuwa sikichomwa, sikichomwa, sikichomwa. Hata saa hii niko na kama 400 tu. Hizo zingine zote zilichomeka.
Hii sehemu unaona imechomeka ndio tulikuwa tunafanyia kazi. Wengine tunafanya kazi ya kubeba mizigo na wengine tunauza mizigo. Unajua mimi kama ile kazi nazingatia sana ni ya kubeba mizigo. Nabebea customer wangu na wapelekea kwa kiwanja. Sasa ile unaona kumechomeka hivyo, hata sisi hatupati riziki yetu. Sababu zile manyumba wale watu walikuwa hapa wameenda zile manyumba. Na ile bei inalipishwa zile manyumba ni bei ya juu. Tuwezi sema ati ni wale wamejenga zile manyumba wamechoma. Hatuwezi sema ni nani alichoma, lakini tunajiuliza kwa nini kunachomeka safari mbili tatu sehemu kama ile ilikuwa imebaki pale. Ilibaki pale kama saa mbili tatu hapo wale watu walikuwa wanauza mizigo. Kuliharibika tu siku Jumamosi moja tukakuta kumechomeka. Hakukuchomeka kule kwa nini? Kwa kumwaga nguo. Hao watu wanauza beer. Na fikiria mmetembea kutoka huko. Si ndio? Mmeona. Sasa ile kulichomeka tena kunasemekana kunataka kujengwa barabara. Barabara si mbaya. Lakini ukifanya hesabu ya barabara, kama ni barabara ilikuwa inatengenezwa, singekuwa imeisha.
Ingekuwa imeisha mpaka wa leo. Tunataabika.
Kunayo anaweza soma hata milioni 1. Kunategemea na venye ulikuwa umeweka mali yako. Juu sasa tuseme kama unanunua mabel unaweka kwa store, moto ikuje hiyo usiku, unaweza soma pesa yako yote. Lakini tuseme kama ukuwa unanunua mabel, hii stock tuseme ni hii stock imechomeka, unaweza sema stock ya ngiri kama 50. Lakini ghafla kama ulikuwa umenunua bale, hiyo moto ikupate kama umenunua bale, utasoma pesa mingi sana.
Na hapa Gikomba tuko na shida mingi sana, kwa sababu ya ile moto huwa inakuja kila wakati. Tunakaakaa kabla ya mwaka hiyo moto imekuja, na hatujaijua ni nini inachoma ama hatujaijua ni nani huwa anachoma. Sisi tu tunapataga mali yetu imechomeka, na saa ingine tunachukuaga, tumechukua maloni, tunachomewa hiyo pesa yote, tunashindwa kulipa maloni, tunakuja kuchotwa. Sasa ile shida tuko nayo hapa Gikomba, hatujui nani huwa anatuchomea mali yetu, hatujai waona wenye wanachoma. Serikali inaweka CCTV, hata hizo CCTV huwa zinachomwa, hatujaishika mwenye kuchoma.
Kunaonekana kama kuna watu wanatumwa kuja asome. Juu sasa moto tuseme ikisoma area hii laudi, laudi ingine isomi hapa, inaenda inasoma pale ingine. Ikisoma hapo, laudi hiyo ingine haiwezi soma hapo tena, inaenda soma pahali ingine. Kwa hivyo tukaona hii moto sio ile ya ghafla, hii ni moto ya kupangiwa. Juu sasa kama ni moto ya ghafla, inasoma leo ikae muda mrefu bila kukuja. Kuna wakati kunasomaga kila mwezi hapa. Kila mwezi ukaona moto inatokea pande ile. Haya, mwezi ikiisha pande ile ingine inatokea moto hivyo hivyo.
Na kama serikali inaelewa, kama iko ndani, kama wanaweza kuwa wanajua, hiyo ni makosa kubwa sana. Wangetupanga. Sisi sio waisi, sisi sio mikora. Wakati nilinunua hii kipanda nilijua kuna kata license kwa Kanjo. Si mimi nakatanga hiyo kitu yao nakatanga, na nikikuja napeana kwa ofisi iko pale. Sasa juzi nimekata hii mwaka, wanaona tu nimekata Monday, Friday wamefika na tinga tinga hapa, na ni wenyewe waliniambia nikate, atitoa kipande. Mimi niliwaambia sitoi.
Pengine serikali ijaribu, kuko na DCI, kuko na CIC, wakuja waangalie haswa ni nini moto inatokeaga katika soko letu, kwa sababu ile gharama, ile hasara tunaendaga inakuwa hasara kubwa, na haswa watu wengi hapa wanaweza kuwa wameenda mbele sana, lakini kwa sababu ya hii shida ya moto unapata kila wakati unarudi nyuma.
Na kuna watu wanakuja hapa kututishia kila wakati. Wanasema ati barabara inapita. Unaona hii kiwanja yangu? Hii kiwanja yangu ni kukata, nimekata kuanzia hapa. Hii ni ya kuinua hii. Hii ni kitu ya kuinua kama tuseme kama mlango ama dirisha. Ni ya kuinua hivi. Juu kuna wakati walikuja hapa akasema mkatakate juu ya kunatakikana barabara ya kupima moto. Alafu tukakuja tukakata pande hii, hata pande ile wamekata. Sasa kuanzia hapo wakakuja tena wakasema hiyo hapo mmekata sio hapo. Sasa msogeze kidogo mpaka pale. Haya, tukagojea tu. Wakakuja mara nyingine wakasema unaona pale pale kwa ile rangi ya red iko pale. Wakasema sasa hiyo maka ndio hiyo barabara imefika hapo. Tena kukakaa tena. Tena wakakuja wakasema sio hapo tena. Wanataka unaona kale ka hoteli. Alama siko bado siko na huko. Sasa tunashindwa hii mashida ya barabara, hata kama ni barabara na hii ni biashara za watu. Barabara kama ni ya kupima moto tumekubali hii imetosha hii. Lakini sasa kukaa hii yote wamesema ni barabara pande ile itolewe pande hii kule na pande ile itolewe mpaka kule nyumba pale kule mbele. Tukashindwa hii barabara wapi? Ni kama ni kumaliza, wanataka kumaliza soko.
Swali ile tunajiuliza ni kwamba kama hii barabara vile unaipima ni sababu ya moto peke yake, kwa sababu katika soko vile iko si pana sana, na wanasema nataka barabara iko na upana ya kama futi 40, na futi 40 ukiangalia katika soko ikijengwa hizo barabara sijui itabaki ikiwa nini, kwa sababu si ati kubwa hivyo. Na sisi vile tunajua kama ni barabara ya gari la moto inafaa kuwa futi 10, ikizidi sana futi 15, lakini sasa wanakuja na mambo ya futi kama 40.
Hii soko kuna watu wanataka kuikula. Wala tujui ni akina nani. Lakini Sisi tunakaa tu na maombi, tunaomba Mungu tu. Juu sasa sisi hatuna nguvu ya kushindana hawa watu tunachoma hapa. Lakini maombi tunatuweka hapa. Tunaomba Mungu, tunamwambia Mungu hapa, ujue sisi tunafanya biashara halali, tunalea watoto hapa, hakuna mtu tunakosea. Sasa hii watu wanachomea mali mingi sana hapa.
Jambo la barabara, sisi kama wafanyabiashara wa hapa hatuwezi pinga barabara. Iwe iko kwa map, isiwe iko kwa map, hatuwezi pinga barabara. Kwa maana barabara yenye iko kwa map inapitisha watu, yenye haiko kwa map lazima ikuweko ipitishe watu. Sasa jambo la barabara sisi kama wafanyabiashara hatupingi, hata tunahitaji hiyo barabara.
Barabara tutakatai, tunataka barabara hata sisi, sababu kama shida ni gari la moto kukosa kuingia, hata sisi kuna haja na hiyo gari ikuja ingie isime moto kama ni wakati moto imetokea, lakini si mambo ya kuja kutuambia mambo ya upana ya barabara ya 40-40, sababu kwa watu wengine wanaumiza zaidi. Na kama ni kutafuta suluhisho, si kuja kuumiza watu, ni kuja kujaribu kuongea na watu waone vile watatatua hii shida, kuwe hakuna shida lingine itakuwa likitokea.
Hapa hii wanasema nataka kujenga hii barabara, imebeba watu zaidi ya ngiri 10. Kwa hii barabara wanasema nataka kujenga zaidi ya watu ngiri 10. Mimi mwenyewe, mimi moja, huyu mwingine, huyu mwingine, moja moja, tuko zaidi ya watu ngiri 10. Hii kiwanja yangu ile wale watu napeaga kazi na hii kiwanja yangu ni zaidi ya watu 100. Wanakuja mtu anachukua nguo zake, anaenda anauza, mwingine hivyo hivyo hivyo. Hii kiwanja ina safu watu wengi sana. Kwa hivyo tuseme mimi nikihesabu nikiwa peke yangu, wenye viwanja tuhesabiwa hapa mpaka kule juu kule kwa madisi tuko zaidi ya ngiri 10 wenye viwanja wale wanaguswa na hii mambo ya barabara. Kutoka hapo wale wanaguswa na hii maneno ya hii barabara ni magiri ya watu, ni mamilioni ya watu. Juu sasa tuseme kama hapa ni naweza safu watu kama 100 kwa siku. Na huyu mwingine hivyo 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 hivyo. Tunaona hawa ni watu wengi sana wanaguswa na hii mambo ya barabara. Hiyo ndio hiyo kitu tunaona inatusumbua sana hapa.
Maisha yao yote yamelitegemea soko hili, lakini mikasa ya mioto imewapa wasiwasi kila uchao. Kupanuliwa kwa barabara kumeonekana pia kuwa chanzo kwao kubomolewa vibanda. Huyu hapa ni mmoja wa wafanyabiashara hao akieleza hiyo kero.
Jinsi vile serikali inavyo handle about barabara ndio tunashindwa. Kwa maana hii ofisi ya DC hapa wanakuja wanapima leo na watu fulani, kesho na watu fulani, kesho kutwa na watu fulani. Kidogo tingatinga inakuja. Kwa wakati wa corona tingatinga imekuja ikabomoa pande ile kabisa. Tukainua mikono tukasema sawa, barabara ikuweko. Hawakuweka barabara. Sasa jambo la pili, jambo lingine wamekuja juzi vile moto ilikuwa imetuchomekea. Kwa wiki ya kwanza ikichoma walikuja. Wakakuja na watu wa Neema, wakakuja na watu wa DC, wakakuja na watu wa City Council. Tukasema ni vizuri. Wakapima. Walikuwa wanatoa huku futi 2 pande hii futi 2. Sisi tukaridhika na hiyo. Tukasema kama ni barabara ipite, ingalau itusimamishie hizi mambo ya janga la moto ni vizuri. Lakini la kushangaza, baada ya some 5 days tena watu wengine wakakuja, wakaanza kupima tena na maki ingine. Tukashindwa hii barabara moja itapimwa na watu wangapi? Kwa hivyo ikawa ni kitu la kutatanisha. Wakatupea notice tubomoe. Kweli watu wakaanza kubomoa na wengine wakawa bado wana delay, na wenyewe wakakuja na tingatinga paka pale. Sasa wakaanza kufanya nini? Wakaanza kulima. Sisi watu tukawa tuko tayari kubomoa. Kubomoa, wamekuja tena wamepotea, wakatoa tingatinga, wakatuachia pale mchanga, huku wametuachia mtaro mwingine kubwa. Hata ukiangalia pale vibanda tuko na mtaro mwingine kubwa pale. Ni kutokana na kazi ya serikali. Sasa tuna miss understand serikali iko na nia gani mahali hapa? Na mahali hapa imelea watu wengi sana. Mimi tangu mimi nizaliwe sijai fanya kazi ya kuajiriwa. Hapa ndio nimekaa, nimefanya biashara hapa na nimekula hapa, familia iko hapa, watoto wamesoma, wengine hata wako college kutokea mahali hapa. Sasa nashindwa ni nini serikali inajaribu kutuonyesha? Ni madharau gani wanajaribu kutuonyesha? Na sisi ni walipa ushuru namba 1 Kenya hii. Kwa maana kanjo iko hapa inachukuanga ushuru mahali hapa. Zile vitu tunamwaga zinakata ushuru mahali hapa. Na hakuna service yote wanatupea, lakini ushuru tunawapea. Sasa on my side mimi naomba kama ni barabara kupita, ipite kwa njia halali, isikuje kupita usiku. Na kama barabara ndio inasababisha tunachomewa kila wakati, hiyo barabara wapitishe kwa njia ya amani na waconsider sisi. Hao watu wenye wako barabara ni wengi, lazima waangalie hao watu kabla wanaenda wapi. Wasitoe tu watu kama kuku, ama wasitoe tu watu ni kama wanyama, ama wasitoe tu watu ni kama Hawachukuangi tax kutoka kwao. Hiyo group yote wanachukua tax kutoka kwao. Kwa hivyo lazima pia nayo waheshimu. Na tena la pili, wajue hawa watu wako na familia. Hapo hapa ndio mbele na nyuma. Hiyo ndio ajira yao. Kwa hivyo wanapotoa watu wajue wanatoa watu kwa njia aina gani.
Saa hii wazazi wangu kama mimi, wote ni 95, 96. Watu walikuwa siku za ukoloni, watu wa 20s. Na watategemea nani kama wananiambia nisimame pale? Watoto niko na wawili high school saa hii. Kuniambia nisimame pale, watategemea nani? Au watu yote niko na watu 7 kwa nyumba, renti tunalipa na vitu zingine. Watategemea nani kama serikali haijipangi na watu yake? Lazima kama wanataka kutulimia barabara, ni maendeleo mzuri tunapenda, lakini wa behave, watu heshimu, pangia hao watu. Kuna nafasi kubwa sana. Unaona pale nyumba siko zingine hapo za Kanjo zilichomeka. Tunaweza angusha, tuchukua hao watu kidogo watuweke huko. Na kwanza wajenge, unaona barabara kama hii, wajenge waifikishe hapa, hiyo wajenge waifikishe pale. Alafu hao watu wengine, tusichezee watu kama tuko na watu wengi wanawategemea, walimu, matatu, wa chakula, masupermarket, wote wanategemea sisi. Hata hao wanaleta mzigo hii bei, wanategemea sisi. Kama hatuuzi, hawa vijana wote unaona tumeajiri.
Hatujui mwenye kutumana barabara ipite Gikomba. Hatujai pata mtu wa serikali amekuja hapa ametuelezea barabara inapita hapa ikielekea mahali fulani, na ndio sisi tufanye kulingana vile serikali inataka. Huwa tunaambiwa tubomoa, tunabomoa, tena tunarudisha, tunaambiwa bomoa, tunachomewa. Sisi hatujielewi. Tunataka kuelezewa sasa vizuri. Serikali ikuje hapa ituelezee vile tutakaa hapa Gikomba. Kama ni kutujengea vile wanasema atajenga soko, wakuje watujengee. Na ndio maana hiyo moto isirudi kukuja hapa Gikomba, juu tunachomekewa na vitu mingi sana. Tunashindwa kusomesa watoto, tunashindwa hata kulipa nyumba, tunashindwa hata kununua chakula.
Ukitoa mtu kama mimi, unaumiza watu kama 100 safari. Unaumiza mwalimu ananisomeshanga mtoto. Umeumiza yule ananiletanga na gari kila asubuhi. Umeumiza huyu amefungua hoteli, ninakula kwake daily. Umeumiza kijana anabeba mzigo hapa kila siku, ako na pato lake. Na umeumiza mimi nalipa NHIF, mimi pia nalipa hospital insurance ya watoto. Umewaumiza. Sasa ukinisimamisha pale tunalima barabara, hebu kama ni mkubwa wa serikali gani? Sasa angalie, ako na family. Yeye mbona asisimame kando? Nairobi kwenda choo ni pesa. Kwenda kwa barabara ni pesa. Hata ukikula mahindi ni pesa. Kama mtu hana pesa, anaweza fanya chochote. Kwa nini wamechomea hawa watu pesa yao? Si wajipange, watu ni wa kuelewa. Hawa watu karibu wote wameenda shule. Waambie tunataka maendeleo. Kiongozi hapa hatuna. Wewe umefunga tai, umekaa kwa ofisi, umekula mshahara. Si umekula mshahara? Umekula mshahara kutoka wapi? Ukuja kuzunguka kwa watu wanafanya biashara, hao sio watu wahalifu, hao ni watu wa kazi. Wanafaa heshima kubwa. Hawahitaji msaada kwa serikali. Hao watu naona wanahitaji security, msaada yao ni hiyo. Na dawa iwe hospitali, akikonjeka anaenda kutibiwa. Lakini sasa ukiona wana behave hivi, hii ni kushindwa uongozi. Hao watu unaona hawa ni muhimu sana kwa nchi. Hatuwezi kuwa na watu wa kuhangaika huku na huku. Mtu ameanzisha kazi, acha hii wanaiti watu ati mkokoteni ati nini. Tayari hizi zimeanzishwa na sisi. Yangu si haikuwa ya mkokoteni, ilikuwa ya kusungusha. Ilikuwa natembea nayo mpaka Uhuru Market, Ngara Market, town, wapi, ndio nikafika hapa kununua kipande.
Wale watu tunachagua hapa tunaita machairman. Hao ndio wanashikana na hawa viongozi, ndio wanaetaga hii shida yote hapa. Juu hata kukichomeka hamuoni. Hiyo wakati wanasema atataka kujenga barabara, ndio hayo wanachukumia hiyo barabara ijengwe. Tukaona hawa watu ni kama wanashikana na hawa kubwa wanakuja hapa kutaka kukula hii soko. Juu kama wako pale yetu, hii kitu haiwezi kifika hapa. Juu akipigana nayo ikiwa pale juu mpaka ishie wapi? Juu.
Moto iko na sababu. Wanataka kutoa watu, lakini naona wale wanatoa hawana hesabu. Kama ni mimi, Ningekuja on ground kwa watu. Singeshinda nikichoma pesa. Hebu imagine kama ni milioni 5 nachoma yangu na nilitafuta nikiwa kijana. Sasa mimi ni mzee, nitapata ingine wapi?
Ile mambo inaweza fanyika ni wale walioko kwa serikali ama walioko kwa ambao wanatafuta kura kwa sasa. Kitu ya kutengeneza hii Gikomba si kuja ati kutengeneza barabara wana kufanya nini, ni kujua inachomeka kwa nini. Sababu inaonekana kuna mtu ako na nguvu ule anahimiza ichomwe ndio afanye kile anataka kufanya.
Ombi langu tu kwa serikali ni vizuri tutambue sisi ni Wakenya kamili. La pili, hii ndio ajira yetu tuko nayo, kwa maana sisi kuna watu hapa wamesoma na hakuna ajira, na serikali haiwezi ajiri watu wote. Kwa hivyo sekta ya jua kali serikali iheshimu. Hata hiyo moto iliyopita ilimechoma Gikomba mzima, hakuna mwanasiasa yeyote alikuja hapa, hawe wa wapi, hao wa serikali, hao wa nje ya serikali, hao wa mpinzani, hakuna mmoja hata aliyekuja, mpaka tukashindwa ni nini. Sasa hii inakuhofia kushindwa uko Kenya na Kenya iko na serikali ama haina.
Serikali tu ihurumie hii soko. Kutoka zamani hii soko imelisa watu wengi sana. Hata wakati wa corona hii soko ilikuwa imefungwa, na tulikuwa tunajaribu kukuja na tunapata vyombo na tunaenda tunaliza wale watoto.
Ninaomba viongozi wakuje on ground. Neno langu la mwisho, kama wanataka barabara wasikuje walete watu wa contractor wakosane na wanabiashara ama wapigane huku. Wakuje on ground wapange hao watu, tujue ni watu wangapi hapa, waandikwe majina, tuwaweke mahali tutengeneze barabara. Naona hii moto hii ukora tuko na intelligence, mbona hawajashika hata kunguni? Hata mende haijashikwa. Si tuko na intelligence Kenya? Moto kila saa inachomeka, inatoka wapi?
Shida kubwa ya hapa ni kama mashamba ni wewe tumechagua hapa, ile kazi tunachagulia haijui. Juu kama anajua ile kazi tunachagulia hapa, wangekuwa wakituita mkutano kila saa kila saa wenye soko. Sana sana wale wenye viwanja. Juu sasa mashida ya soko tutakatatua tukiwa wenye biashara. Lakini hakuna mkutano hata mmoja wanaitaga watu. Hii mambo yao wanafanyaga tu hivi hivi chini chini. Hata mambo mengine tunasikiaga kupitia watu wengine. Lakini sio wao wanatuletea hiyo maneno.
Kitu ingine wanatuambia mambo ya mulika mwizi. Katika hii soko mulika mwizi inaweza kuwa ni mzuri kama kungekuwa tunajua soko limefika wapi, limechingiri, limefenziwa, tujue soko limefika wapi. Lakini sasa hata wakikuja waweke nini mulika mwizi hapa na hatujui soko limefika wapi, hapa hatusaidiki.
Security iko, lakini si unajua hawa nikawa wanakula na security. Sababu kama security iko inaniambia moto ndio hiyo. Kama ile masaa nilikuwa nimeandika hapa, siku ile niliacha hapa milioni nilikuwa nimemlipa. Naona sikuwa nimeweka tu misiko. Ananipigia simu saa 7 na nilikuwa nime travel up country. Ananiambia moto imeanza hapo kwako na ni kubwa sana. Hiyo moto ni kubwa sana. Kamwambia imeanza aje? Hati hata uwezi zima mzee. Kukuja kuangalia bero zingine zimeibiwa. Bero zingine zimeibiwa. Na hiyo imekuwa ni ufisadi sasa. Hiyo moto iko ndani ufisadi. Anaiba bero, anateketeza hata zingine, zingine hawateketezi. Haya, muta kidogo tena moto, wanalia barabara. Hapo kwa mbao kuna barabara na moto imechomeka. Hapa kwa Mashati kuna barabara na moto imechomeka. Ni barabara gani wanasema ikifika hapa moto haitachomeka? Hapa waseme ni maendeleo tunataka hapa. Sio mambo ya moto. Moto ni ukora. Hao watu wakipatikana wanafaa hata wawekwe jela.
Ni kiu ya kupata suluhu la kudumu ndio wako nayo, kwani wamezungumza kwa hisia, ikiwa ni jambo linalowatia hasara kila moto utokeapo. Ni matumaini yangu kwamba tatizo hili litapata suluhu la kudumu na kuondolea kero na adha wafanyabiashara hawa katika soko hili la Gikomba, ili kwamba wajipatie riziki yao ya kila siku. Mimi sina la ziada kutoka hapa sokoni Gikomba jijini Nairobi. Jina langu Enaeli Luseno. Hadi juma lijalo, kwa heri.